Ameyasema hayo kwenye maadhimisho ya siku ya shukrani kwa mlipa kodi iliyoambatana na utoaji wa vyeti kwa walipa kodi mkoani humo.
Unafanya uzoefu wa miaka hata 5 kwamba kwenye kipengele hiki tulikadiria kukusanya kiasi hiki kutoka kwa watu wa madini kama sehemu ya 30% ya income tax, lakini mwaka juzi tulikusanya hiki, mwaka jana tulikusanya hiki, mwaka juzi hivi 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 hivi. Kwa hiyo mnatafuta ratio ambayo itawasaidia kwenye kodi ili hiyo percent isiwe kubwa sana ikaleta malalamiko, au isije ikawa ndogo sana ikaonekana kama ni compromise katika ukusanyaji wa kodi. Tukifanya hivyo kazi yetu itakuwa nyepesi.
Kaimu kamishna wa TRA nchini Ndositwe Haonga anasema katika kipindi cha miezi 4 mkoa wa Geita umefanikiwa kukusanya mapato kwa asilimia 208.
Julai 2022 hadi Oktoba 2022, mkoa wa Geita uliweza kukusanya shilingi bilioni 25.27 ikiwa ni ufanisi wa asilimia 208.6 dhidi ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 12.11 katika kipindi hicho.
Baadhi ya wafanyabiashara mkoani humo wameiomba TRA iendelee kutoa elimu kwa wafanyabiashara ili kuondoa malalamiko wakati wa ukusanyaji wa kodi, huku wengine wakiipongeza kwa huduma za kielektroniki.
Tunaomba wenzetu wa TRA waendelee kuwapa elimu sisi wafanyabiashara ili tuendelee kupata elimu ya kutosha, hasa ukizingatia kwamba wengi bado elimu haijatosha. Kwa hiyo tuendelee kupata elimu ili tuweze kuwa free kulipa kodi sisi wenyewe bila kufosiwa.
Mfano kama sasa hivi unaweza ukaingia kwenye mtandao, shughuli zako zote ukazituma kimtandao bila kusumbuka kwenda TRA. Hiyo ni namna fulani ambayo wameboresha wao kwa ajili ya ulipaji wa kodi.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.